Ujue ni nani, ukisema sijui, watajaribu kukuangalia na kukuweka kwa kikundi ambacho inaonekana inaenda na tabia zako.
That's why it's so important to me to share this message to you today.
Hiyo ni kwa sababu ni lazima sana aweze kuhubiri hii ujumbe kwetu sisi.
Who follows the soccer? Who follows the soccer?
Nani anafuata mchezo wa mpira?
You know, even the great players in soccer will finish their soccer career quite early, maybe 45.
Tukiangalia wale wachezaji wa mpira, hata wale mashujaa kabisa, wanamaliza kucheza kama wako na miaka kama 45 hivi.
So, if they have their identity as being a soccer player, they're going to run into trouble.
So kama kwa sababu wanajulikana ni mashujaa kwa kucheza mpira, wataenda kukuwa na mashida sana.
Because when we're little, we say, I'm going to be a soccer player, I'm going to be a dentist, or I'm going to be a mechanic.
Tukiwa watoto wadogo, mtu akikuuliza unataka ukuwe nini ukikuwa mkubwa, mara nyingi unasikia watu wanasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa mchezaji mshujaa wa mpira, ama nataka kukuwa daktari wa meno.
And then when we get about 20 to 50, maybe we will be a soccer player or a mechanic or something, and we can say, I am.
Lakini tukifika miaka 20 mpaka 50, mtu akikuuliza kama unapenda ukuwe nini, utasema nataka tu nikuwe kama mekaniki wa gari. Unatafuta tu ile kazi iko rahisi kwako kwa wakati huo.
But when to get to 70 like me, I have to say, I was.
Lakini ukifika miaka 70 kama Pastor Zane, utakuwa unasema nilikuwa, nilikuwa.
I was a farmer.
Nilikuwa mkulima.
Right? So if I have my identity as just being a farmer, I will be in trouble because that identity goes.
Sasa kama unajulikana kama mkulima, ukishafika miaka ya 70, utaanza kusema nilikuwa mkulima. Lakini kwa hiyo wakati hautakuwa na hiyo kazi tena.
So let's read what Exodus 3:9 to 18 says about... Have you got that there to read in language or haven't you? Anyone want to read it in the language?
Wasoma
Anyway, I'll tell you the story.
undani kama ndivyo.
It's about Moses and God speaking together.
Anaweza kutuambia historia ya Musa akiongea na Mungu.
And Moses said to God, when I go before these people that I'm rescuing for you, who will I say has sent me?
Musa alimuuliza Mungu kuwa nikienda mbele ya watu ambao unanituma niwatoe, nitawaambia mimi ni nani?
And God said, tell them I am has sent you.
Na Mungu akamwambia umwambie ni mimi nimekutuma.
You see, God is always I am. We start with I will be, I am, and I was.
Tukiangalia kwa ile historia tunasema mimi nilikuwa, nitakuwa ama nishakuwa. Lakini Mungu mwenyewe ako kwa hiyo wakati, mimi ni.
In Luke 18, we read these words. Luke 18:18.
Tukisoma kwa kitabu ya Luka mlango wa 18 kuanzia 18 hadi 34, na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akamwambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Akawachukua wale thenashara akawaambia, tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa Mwana wa Adamu aliyoandika na manabii. Kwa kuwa atatia mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampika mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa maneno haya hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa.
So this young man did not have a name. He was just called by his identity, the rich young ruler. That's what he was leaning on.
So tukiangalia kwa hii ujumbe tumeisoma, tunaangalia kama huyu mwenye aliandika hapa hatukujua ni nani. Watu walikuwa wanamfahamu tu kama tajiri, ni mtu bado ni kijana kijana na ni tajiri, hawakujua ni nani hasa.
And so in time to come, you will all get a job and start earning a wage. But so did the people in Tully.
Tukiangalia kwa wakati mwingine, inafika wakati kila mtu anapata kazi na anaanza kupokea mshahara, kama wale watu walikuwa wanafanya kazi kwa shamba.
In a way, they were like the rich young ruler. They didn't want to give their family or God some money. And they spent it all on themselves.
Tukiangalia kama wale wafanyikazi wa Tully walikuwa kama huyu mfalme tajiri, wao wenyewe hawakutaka kutuma pesa zao kule kwa nchi yao kusaidia maskini, ila walikuwa wanatamani kuitumia tu peke yao.
So in some ways, their new identity from being in a country, earning a lot of money, actually virtually killed them.
Walipoanza kukunywa pombe na wakajulikana kama walikuwa walevi, kwanza walikuwa wafanyikazi, wakaenda kunywa pombe, watu wakajua tu kama ni walevi, wakaanza kujulikana kama ni walevi, na hiyo kujulikana kwao ndio ilienda kuwaua.
Let me state that there's nothing wrong with having money. It's the love of money and keeping it all to ourselves that's the problem. And that's what Jesus said in that story. Give your money away and you'll be in the kingdom of God.
Kusema kweli, hakuna ubaya wowote mtu kuwa tajiri ama kuwa na pesa. Ubaya ni ile wivu inakuja, ile unataka tu kukua peke yako, hautaki kusaidia wengine. Ile tamaa ya kuwa na pesa ndio ubaya.
Secondly, the rich young ruler, the rich young ruler had a choice to make. The choice was quite simple. He was still young and he'd gained riches, so he could do that over again. All Jesus wanted him to do was give away that money and see how much blessings could come back to him.
Yesu alimwambia huyu tajiri apeane pesa zake na mali zake zote. Kusema kweli alikuwa mtu bado umri wa kidogo. Angepeana tu na Mungu angembariki mara ya pili.
So this first person out of the three we're looking at shows us that the love of money, as you start earning money, will become a very serious thing.
Tukiangalia kwa hii ujumbe tumesoma, tunaangalia kuwa ukianza kupokea pesa, kama unaanza kuwa tajiri, unakuwa na kazi, unakuwa na pesa, ni kitu ya maana sana, lakini itakuletea shida baadaye.
In the story, it talks about it's harder for a rich man to enter heaven.
Tumeangalia kuwa ni ngumu sana kwa mtu tajiri kuingia mlango wa mbinguni.
But if you give your money away, you're not rich, so you can enter heaven anyway.
Lakini ukipeana pesa zako hautakuwa tajiri, so utaingia kwa mlango wa mbingu.
And I'm sure God would bless you so that you can get some more, so that you can give it away, so you can get some more, so you can give it away.
Na kufanya hivyo Mungu atakubariki na ingine tena utapeana na tena Mungu ataendelea kukubariki. Bwana asifiwe.
But the story says that it's hard for a rich man to enter heaven. Like I said, if you give it away, you're not rich anymore. But God will bless you and you can give it away. And God will bless you and you can give it away.
Kwa hii historia tumesoma inatuonyesha ukweli kuwa mtu tajiri ni ngumu sana kuingia kwa mlango wa mbinguni. Lakini ukipeana mali zako, ukipeana unakuwa maskini, so utaingia kwa mlango wa mbingu na tena Mungu atakubariki zaidi kuliko yenye ulikuwa nayo.
So what Jesus was asking this man is to become like a little child, childlike, not childish. So what's the attributes of a child?
Chenye Mungu alikuwa anamuuliza mtu tajiri, alikuwa anataka kumbadilisha roho yake akuwe kama mtoto mdogo.
The attribute that comes to mind to me is totally trusting.
Tukiangalia mtoto mdogo, roho yake ni mtu anaamini sana.
In fact, just before this, in Luke 18:17, it says, Assuredly, I say to you, whosoever does not receive the kingdom of God as a little child will no means enter it.
Tukiangalia amesoma kutoka kitabu ya Luka mlango wa 17 na mstari wa 18.
The next man in the story is the blind beggar. So can you read that one?
Which is that in Luke 18?
18:35. Have you got that one? Did you read it before?
Not yet.
No.
Tunaendelea kusoma kwa kitabu ya Luka na mtu wa pili kumwangalia ni ule kipofu. So nitaenda kusoma ni kitabu ya Luka 18:35 hadi 42 na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Once again, this man didn't have an identity, didn't have a name.
He just had an identity. He was the opposite to the other man.
Tukiangalia huyu mtu wa pili hakukuwa na jina, lakini watu walikuwa wanamjua tu kama ule mtu kipofu. Na yeye ule mwingine alikuwa tajiri, na tukiangalia huyu ni maskini.
He was a blind beggar on the road.
Alikuwa kipofu, hakukuwa na kitu yoyote, alikaa tu kwa barabara akiomba.
Do you know, we all have to come before God as a blind beggar on the road, without a home, without a future home.
Inatakikana tukuje kwa Mungu kama huyu kipofu mwenye hana lolote. Inatakikana tukuje kwa Mungu kwa hiyo njia.
He simply said, I just want to receive my sight.
Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Na ule mtu akasema anataka kuona.
There's a wonderful example in 1 Kings 3:7-14. No, it's all right, I'll explain.
Anataka kutupea mfano ingine kutoka kwa kitabu ya Mfalme.
It's a story about Solomon, who was a king after David.
Ni historia kuhusu Mfalme Sulemani.
So he was a king and he's ready to take control, and he cried out to God.
Alikuwa mfalme mkubwa na alikuwa na ile jukumu ya kuwaongoza watu.
And God says, what can I do for you?
Na alimlilia Mungu, akamlilia Mungu sana. Mungu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
And he said, God, I want wisdom so that I can be true to be able to judge these people, be able to lead these people under me.
Ule mfalme alijibu, Bwana, unipee hekima ili niweze kuongoza watu wako.
And God said, because you care for the people, because you haven't asked for riches or anything else, I'm going to give you wisdom, more wisdom than anyone else has ever had.
Na Mungu akamjibu kuwa kwa sababu umeomba hekima, umeomba kuwe na akili au kuomba mali ama tajiri, na unajali watu wenye unaenda kuwaongoza, na ndiposa nitakupa hekima. Bwana asifiwe.
And he said, I come as a little child. That's what he said in that passage.
Ule mfalme alimwambia Mungu kuwa anakuja kama mtoto mdogo.
Because he came as a little child, totally trusting,
Alienda mbele za Mungu kama mtoto mchanga akimwamini Mungu.
God said, do you know what? I'm the God of oversupply. I'm going to not only give you wisdom, I'll give you power and I'll give you finances too.
Na Mungu akasema, kwa sababu umenyenyekea mbele zangu, umekuja kama mtoto mchanga, atampea hekima, atampea akili na atampea mali na atampea kila kitu ambacho anaiomba.
What a wonderful example of someone who knew his identity.
Hiyo ni mfano mzuri sana na kwa mtu mwenye anajijua, anajielewa yeye ni nani.
He was a blind beggar without a home to go to.
Mfano ni huyu kipofu, alikuwa maskini, hakukuwa na nyumba kwenye angeenda.
All he asked for was to receive his sight. That's what I'm saying to you this afternoon. Receive your sight over the two cultures that operate in Australia, the evil culture and the Christian culture. Be very careful where your identity goes.
Tukimwona huyu mtu kipofu alikuwa na imani sana, alikuwa anataka tu Mungu kumfungulia macho yake ili aweze kuona. So ile mambo pastor anatuomba siku ya leo ni Mungu atufungue njia ili tuone hizi utamaduni mbili za Australia. Mungu atusaidie tuchague ile mzuri, si ile inaenda kutuelekeza jehanamu. Bwana asifiwe.
So let's hear the last man. So we've had the rich man, we've had the poor beggar, and now we have another man.
Tumepata historia ya mtu tajiri, tumepata ya mtu kipofu na alikuwa maskini. So tunaenda kusoma mtu wa tatu, hatujui ni mtu aina gani. So tutasoma inakuwa kwa kitabu ya Luka 19:1-12, na nitasoma. Naye alipoingia Yeriko, alipata katikati yake, Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mtu mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiyeweza kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuwa kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwona, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona, walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Walipomsikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme kurudi.
So this man was the only man in the story that had a name.
So tukiangalia kwa hizi historia tumesoma, huyu ni mtu mmoja alikuwa na jina.
The others only had an identity. This man had a name.
Huyu alikuwa na jina, wale wawili tumesoma walikuwa wanajulikana tu kwa zile mambo alikuwa nayo.
But it wasn't a good name because he was a tax collector.
Lakini haikukuwa jina mzuri kwa sababu alikuwa mtu wa kutoa ushuru
But he was also very rich.
na alikuwa tajiri sana.
Jesus knew his name. His name was Zacchaeus.
Yesu alimjua jina yake na jina yake ni Zakayo.
He lived in Jericho because that's where he was able to collect all the taxes.
Aliishi kwa mji wa Yeriko.
But he had a heart to know Jesus more. Even though he had a terrible past, he had a heart to know Jesus more, and he actually did something about it.
Alikuwa na roho ilikuwa na tamaa kumjua Yesu alikuwa mtu gani.
He sought to see Jesus. He was inquisitive.
Na alikuwa anajikaza sana, alikuwa anajikaza kujua Yesu alikuwa mtu aina gani.
Because he was short, probably as short as Pastor Charles, because he was short, he was proactive. He went ahead and climbed a tree.
Kwa sababu alikuwa mfupi sana, alikimbia mbele na akaenda kupanda juu ya mti.
He thought about the route that Jesus would take, so he did research to find out where Jesus would be.
Alifanya uchunguzi, akaanza kutafuta ni njia gani ama barabara gani Yesu atapitia.
And he responded to Jesus' invitation.
Na akaitikia kwa wito ya Yesu kumuita.
My Bible says that Jesus said to him, Zacchaeus, make haste and come down out of that tree, because I must stay at your house tonight.
Tukiangalia kwa hii neno tumesoma, tunamwona Yesu alimwambia afanye mbio, ashuke haraka kwa hiyo mti, kwa sababu Yesu alikuwa mgeni wake.
This was no accident. Jesus said, Zacchaeus, he knew his name, he knows your name. He said, Zacchaeus, I've been thinking about you. I've come along this route especially for you.
Tukimwona Yesu alikuwa anamjua, haikukuwa tu walikutana kwa ajali, hapana. Yesu alimjua na alimuita kwa jina yake, akamwambia Zakayo, ushuke, nimepitia njia mbali ili nikukute wewe.
That amazes me that the God of the universe knows me personally, and he knows you personally.
Hiyo ni jambo la kushangaza sana kwa sababu dunia ni kubwa na Mungu anajua jina ya kila mmoja wetu.
Not only that, he searches you and me out, ready to call our name.
Na Mungu anatutafuta sana na kutafuta wewe na ananitafuta mimi, na ako tayari kuita jina letu kila wakati.
And the great thing is, he doesn't care about our past.
Na ile mambo mazuri, ajali ulifanya nini jana ama ulifanya nini masiku zilipita, ajali hiyo.
I would love to know what Jesus said, because Zacchaeus did a complete turnaround.
Anapenda kujua ni nini Yesu alisema kwa sababu Zakaria mwenyewe, Zakayo alibadilika kutoka kwa ile tabia yake ya kucollect ushuru na tena ashabadilika. Tunataka kujua Yesu alisema nini.
So after this meeting with Jesus, that Jesus planned and said, I must go to your place,
Baada ya mkutano yenye Yesu mwenyewe alipanga, akamwambia ni lazima niende kwa nyumba yako.
Zacchaeus made this statement, I will give half my money to the poor, and I will repay 4 times to those I have taken wrongly.
Zakayo alijibu akasema atampea pesa zake nusu ya pesa zake kwa watu maskini, na wale watu walikuwa na deni yake atawalipa mara 4.
Here we see Zacchaeus as a child. Zacchaeus as a child in some ways saying, I trust you completely. I'll give half my money because I really now, instead of seeing people as money, I now see people as children of God made by your hand.
Zakayo alinyenyekea na akafanya kama mtoto mchanga. Alimwamini Yesu na akasema kuwa pesa zake nusu atampea maskini, kwa sababu aliona watu kama ni watu wa dhamani na aliona kama roho ya watu na alikuwa anapenda kuwasaidia.
And he said, I'll give half my money to the poor.
Alijibu pesa zake nusu atawapea watu maskini,
That's so he could give 4 times as much back to those he'd taken.
na pia atarudisha kwa mara ile ya wale watu waliowabeba pesa zao.
That's true repentance. It's not just repaying it back. It's saying, I am very, very sorry for what I've done because I'm paying it back 4 times.
Hiyo inamaanisha kuwa alibadilika na akaenda kutubu dhambi zake. Haionyeshi kuwa alilipa tu kwa sababu ya kulipa kwa sababu alikuwa na pesa. Hapana, ni roho yake ilinyenyekea na akaamua kutubu. Bwana asifiwe.
So that is true repentance. That's all Jesus looked for, to say, I am so sorry. I've been on the wrong path. I've gone the wrong cultural way.
Hiyo ni mambo Yesu anataka kuona tukitubu dhambi zetu. Ukisema Mungu nisamehe, nilikuwa nishaenda kwa njia mbaya, lakini kwa sasa hivi Mungu nakurudia.
And Jesus said, today. I love the way Jesus always said, today, not in a week's time, today. Today.
Na Yesu akamwambia leo. Anapenda vile Yesu anajibu anakuambia leo, sasa hivi. Hakuambii kesho ama wiki ijayo, inakuwa tu kwa wakati huyo.
Zacchaeus had a new identity. He was no longer the rich tax collector. He was the poor child of God.
Baada ya kukutana na Yesu, Zakayo akakuwa anajulikana kama mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Sio tena ule Zakayo mwenye alikuwa anasanya ushuru. Alibadilika akakuwa Zakayo mtoto wa Mungu.
So instead of being despised, he became a man who was honored by God.
Badala ya Mungu kumkataa, tunaona kuwa Yesu alimuokoa na akakuwa mtoto wa Mungu. Inamaanisha kuwa Yesu mwenyewe alimkaribisha na Mungu anampokea kama mtoto wake.
So I'll finish with this verse. And this just helps us to get our identity straight. Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for today is its own troubles.
Anamaliza kwa hii ujumbe, inasema kuwa utafute kwanza ufalme wa Mungu. Usifadhaike ama usibabaike utakula nini kesho. Hapana, umwachie Mungu yote.
So if we leave here absolutely determined to seek first the kingdom of God, we can say, I am, through to eternity, a child of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukitoka hapa siku ya leo na tumeamua kubadilisha na kumtafuta Yesu kwanza, tutafute ufalme wake. Tutasimama na kusema kweli mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen?
Amen.
We can say, I am a child of God. It's not like I will be, I am, and I don't, I was. Right through into eternity, we can say, I am a child of God.
Tukiamua leo kumfuata Mungu, tutasema mimi ni mtoto wa Mungu. Kuanzia sasa hivi mpaka siku ya mwisho. Sio kuanzia ile siku ilipita, hapana. Tunaamua sasa hivi tunasema mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
What an amazing identity that God has waiting for us. So the dilemma any refugees have is when they come to another country, are we West Papuans or Australians? Are we Africans or Australians? We can shortcut the whole thing and say we are children of God first. Amen?
Amen.
And we live in Australia, so we are Australians who have wonderful African heritage. Does that make sense?
Pastor anajaribu kusema kama sisi tuko hapa Australia, sisi tu kama ni wakimbizi ama ile njia tulifikia hapa Australia. Mtu akikuuliza wewe ni nani, hakuna haja useme mimi nimetoka Afrika, hapana. Unasema kwanza mimi ni Mkristo, mimi ni mtoto wa Mungu, na hiyo ingine itakuja baadaye. Lakini ile kitu watu wanataka wajue, wewe ni nani? Mimi ni Mkristo, mimi ni mtoto wa Mungu.
So where is our identity? God first, Australia and Africa. What an amazing identity you have. Amen?
Amen.
Sa wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa Mungu. So tunamweka Mungu kwanza, alafu Australia inji, alafu ile inji tulitoka. Bwana asifiwe.
Amen.